Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ikiwa ni jioni kabisa. Karibu sana kuendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Ni kipindi cha mitazamo yetu ambako unapata nafasi ya kuweza kutuma mtazamo wako na hivyo uweze kusikika katika pande zote nne za dunia. Hakikisha kwamba katika kipindi hiki unatumia dakika zisizozidi 5 kwa kuweza kuchangia mitazamo yako na nini ambacho unataka kifanyike, kibadilishwe, kama uko na maoni yoyote ama kuna ujumbe wowote mzito ambao unaweza kuchangia pamoja na ndugu jamaa na marafiki kutoka katika eneo mbalimbali la dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Nikupa nafasi hii ili uweze kuchangia katika ujenzi wa taifa. Endelea kulike na kusubscribe Baraka One TV. Vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV.
Kaka Rajabu, salama. Habari ya saa hizi? Mimi niko nafuata info ya saa 9 na kama siongeagi tena ni juu tu ni nguvu basi ndo hivyo. Lakini vyenye huyo jamaa nasema, huyo mweko Marekani, huyo mwanasema na kushtumu kaka Rajabu, huyo jamaa mimi sijaona kosa lake, hajaongea vibaya. Kweli kaka Rajabu, sisi tunakupendaga radio yako, tunapenda matangazo yako, na mara nyingi wewe ndio unakuwa unatupatia moyo na unatutia moyo na unatutia nguvu. Lakini sasa mimi sijui kama hiyo leta ya Kinshasa banasikiaga Kiswahili au abasikiaji. Mimi sijui kama abo wale banasikiaga Kiswahili kweli, juu kuangalia hii miaka yote gisi watu wanakuwa wanatoa mawazo juu gisi ya kuangalia gisi tutasaidia tumalize hii vita, lakini mimi sijui kama wale wako Kinshasa wanasikia Kiswahili. Kitu chenyewe wanapasha kujua wale wako Kinshasa. Unaona wale ba general bote, wale ba general Rwanda, wale wanaongea Lingala, wanaongea Kiswahili, wanaongea nini. Sasa wale ba general wengine wa Kikongomani bale abasikii Kiswahili, ndio maana unaona wale ba general wa Kinyarwanda wale wanawazidia akili. Tena wale ba general wa Kinyarwanda utakutana radio yako wanaisikiaga, utakutana hii Baraka TV wanaisikiaga bien, na wale ndio wanatoa mawazo wale. Sasa vile vigenero vyote vya Kongo, vile vyote vikongomani vya vrai vrai congolais abisikii Lingala, abisikii Kiswahili. Unaona sasa kisa abisikii Kiswahili ndio sasa maana yake vinakuwa tu ni mafu mafu. Mumabiro nakutana biko na mawiski, biko na manini huku kuesta, hata watu wakufe wewe bibambi kitu. Lakini wale Banyarwanda wale ba general wengine wale wanatoa maplane kwa ndugu yao, mfanye hivi mfanye hivi mfanye hivi, juu muangalie kisi mtajongea mu zingine, mnaenda mnakamata mavile zingine. Kaka Rajabu, kweli hivi vitu vinaumiza. Unaona huyo jamaa hii mfu ya saa 9 anaongea. Yaani vyenye anaongea mimi namsutenire mia kwa mia. Kwa juu hapa kwetu huko kwa hivi tunafikia rozi na uma na hivi piko sasa tunakaa kimya tu, tunaamua tu tukae kimya tu. Unaona? Kwa juu kama ni kuzarauliwa tushazarauliwa, kama ni kufaa nini sisi Wakongomani tushabasha tuzarau. Hivi leo hapa Burundi waishaanza kulombesha visa hapa Burundi, visa $50 $100 kwa Kongole. Yaani utakuwa unailipia miezi mitatu au miezi misita. Mu masiku zitakuwa mbele utabisikiaga banaanza kupita nyumba kwa nyumba. Sasa ujuazi tunakimbia nchi yetu, tunakuya hapa, yani wanatuletea vita mu nchi yetu, tukimbie nchi yetu. Muizi mainchi zote za bajirani bashatuchoka. Ni basi tu bashatuchoka. Uangalie Tanzania wanafuza Wakongomani, uangalie hizi mainchi zingine zote hapa around zote wako wanaenda wanatufukuza. Hii Burundi ndio ilikuwa ya mwisho. Hivi kisi nimesikia wataenda wanatia kila mkongomani. Hivyo nilikutana na wakongomani wengine ndio walikuwa wanaviniambia. Nikamwambia mimi nilikuwa sijabisikia, aseme ndio hivyo. Naona yani wale wakongomani wenye wana kama hizi masite Mabwiza, Mabuyenzi, Makamenge, mawapi mawapi, batafanya recensement na bakikukamata hauna ile nani hiyo papia kusema waoneshe kama wewe ulilipia hiyo $50 au $100, unaenda kufungwa. Unaenda kufungwa. Mkifika kama mnafika ngapi hivyo, wanafika wanawarudisha hapo Uvira, kama ni Kongo ya wapi wanawarudisha. Sasa kaka Rajabu, tunateseka nchi yetu. Huyo Tshisekedi hatujui kama na yeye sijui mi kweli Tshisekedi niko naenda na katika nguvu. Sasa tutaikalia hiyo manani mpaka wapi hizo manani manegociation. Tuko na mavyo, tuko na basoda, tunataka basoda batoke Marekani ndio wake kutupigania. Basoda batoke kule Marekani, mko unasema Marekani Marekani kila siku Marekani, ndio batoke kwa Amerika bake kutupigania. Kaka Rajabu.
Kweli ulikuwa unatutia moyo, lakini viko tunafikia kabisa. Kongo ni nchi yetu na tunaipenda. Eh bana, Tshisekedi hatujui kama anasikiaga Kiswahili na wale wengine ba généraux. Juu angekuwa anasikiaga Kiswahili watu ba Mueste na ba Munoro, angekuwaga shafa kitu. Ndo ujumbe wangu tu yo. Ana kweli kama bana, kama ni nani tukushaenda tunakatika kweli.
Habari ya asubuhi. Nashukuru tena kusikia matangazo ya asubuhi hii ya leo. Basi mimi nitasema ni asante, jina la Bwana lipewe sifa. Wajua wakati mi nasikia matangazo, hata kama tumepoteza watu wengi wetu ambao wanakufa kwa vita, ninafurahi wakati nasikia matangazo. Na kuna kitu nataka kusema Papa Rajabu kuhusu viongozi wetu wa Kongo. Viongozi wetu wa Kongo inatakana wawe angalisho, na ndio wana kila kitu huwa iko na mpangilio, lakini chef de l'etat, raisi ni mtu mwenye ako na mamlaka yote. Kitu chenye kinatuua ni hawa viongozi wakubwa wakubwa wa wanajeshi. Hata najua hivyo. Kwa nini sibadilishe hao viongozi? Tuko na waguerriers wa patriotes wa pays wenye hawataki rushwa, hata kama kuna wale ambao ni Wakongomani, lakini si Wakongomani, ni Wakongomani damu, lakini roho zao zimeoza. Pili, hii mpango ya FDLR, Rwanda isitudanganye kusema hawa watu FDLR ndio inafanya washambulie Kongo. Hakuna kitu kama hiyo. Tungoje watoke na watoke, lakini si FDLR ndio inafanya Rwanda ishambulie Kongo. Hakuna kitu kama hiyo. Tutaamini hivyo, lakini ni mambo tofauti. Kulingana na viongozi wetu, rais inatakikana tusaidie. Tunaumia sana Wakongomani, tumepoteza watu wengi sana mno. Upande wa Ituri, eske FDLR bado iko Ituri? Hii ADF yenye unasikia Ituri, ADF, ADF, kila siku minasema hakuna ADF Ituri, hakuna ADF Ituri, kuna UPDF, hakuna ADF, kuna UPDF. Hii UPDF ndio ADF. Sasa wajua wanafanya hivyo kwa nini? Ni mchezo kama vile tu hii Interahamwe ama niseme FDLR wakati iko Kongo ni kisingizio ya kusema hawa watu ndio wanafanya tuvamie Kongo. Ndio wale wengine ADF wameenda kutokezea juu wa UPDF inaingia Kongo kwa sababu ya hao. Tufanye angalisho, wakubwa wetu, viongozi wetu wafanye angalisho, tuache kuchezewa kama watoto wadogo. Mtoto mdogo kama unataka kumwacha waenda kazini, hutaki kuenda naye, atakusumbua. Unamdistraire. Hiyo ni distraction yenye hao Wanyarwanda na Waganda wanatufanyia, lakini mambo halisi yenye iko sio hivyo. Ndugu yangu, natakana tujue hiyo. Hakuna kitu kama UPD, ADF, hakuna. Hakuna hii watu ati kusema FDLR ndio inafanya tuvamiwe. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka One TV FARDC Wazalendo, jeshi yetu Aibu, Sniper Nwale, rais yetu Tshisekedi, na Rais Ndayishimiye. Jambo sana na Wakongomani wote. Sisi Wakongomani tutulie moyo polepole, tuone. Yaani vita inakuwaka vita.
Vita inakuwa kama mingi, inakuwa kama ukula rushwa, wengine wanakuwa upande wa adui, wengine wanakuwa ni upande wa government. Kila kitu chote kinakuwaka ndani. Tuvumilie. Wengi sana wanasema eti Amerika itatoka kule ikuje ipigane vita, haiwezi kupigana ipigane na Rwanda nini na nini. Cha kwanza, Kongo haipigane na Rwanda. Kongo inapigana na EAC na nchi za wazungu zingine. Lakini ingawa wanatumikisha Rwanda na Rwanda ingawa inatumikisha M23, lakini M23 ndio Rwanda, ndio East Africa, na ile ADF yote Codeco ndio East Africa. Tuko napigana na nchi mbalimbali, tuko pamoja. Ufaransa iko upande wa enemy yetu wa terrorist. Ufaransa iko upande wa terrorist. Amerika iko upande wetu. Tulishafanya mkataba na Amerika kila kitu. Tuko pamoja. Tunaenda polepole. Kila kitu kinaendaka polepole. Tukamate polepole tuone kwenye tutafika. Polepole ikikataa, alafu sema Kongomani wenyewe wazalendo wananchi tutaamua cha mwisho. Lakini mimi naona tunaenda polepole, wacha tuone. Sasa hivi tuko mwa ICC koti. Tuko pamoja. Mashtaka ya ICC yenye tulishtakiaka huko ICC inaanza sasa kusikilizwa. Tuko pamoja. Na yule sijui mwanadada ule Mwangola mwenye alikutanaka na Trump akauliza Trump majibu kwa nini M23 imekatalia Mkongo na wakati mlipatiaka Kagame sanction, kwa nini imeshindikana? Hivyo vyote vitatusaidia, ni vya muhimu. Kila Kagame akiongea kwa Amerika, akiongea kwa mbaya, sie inakuwa ni kizuri kwetu. Tuko pamoja. Na hizi barua ambazo wamegawa Uganda, Kenya, sijui wapi wapi, Rwanda ndio haijapewa barua hiyo. Nacho wacha tuchione kitatoka hapo muhimu au vipi? Kwa nini Rwanda haikupewa barua hiyo? Kwa nini Uganda ilipewa na nchi zingine? Na kwa nini Muhoozi alikuja Rwanda? Kunaweza kuwa Muhoozi alikuja Rwanda, kuna vitu ambavyo anataka kumuelezea, hata isipokuwa si hivyo, lakini tutulie polepole. Na Amerika haiwezi kuya kupigana kile Amerika isimame na Rwanda, no. Amerika yo ayo kutuweka ndani support na msaada, inaweza kutupatia msaada wa silaha wa kila kitu, ndege, Sukhoi zile za Amerika zile hatari, kuko zile Sukhoi za Amerika, kuko drone za Amerika, dakika 2 inapiga Rwanda na kurudi Kinshasa. Mu dakika 2 inapiga Kigali na rudi Kinshasa. Tuko pamoja. Inaweza kutupatia hivyo vyombo vyote, kila kitu. Na msaada mwingine inaweza kusema jeshi la Angola, mimi anaweza kuita jeshi la Angola. Anaweza kuambia nchi ya Angola tupatie majeshi. Nchi fulani tupatie majeshi. Nchi fulani tupatie, na hizo nchi lazima zinaleta majeshi. Wote ikiwa ni Amerika. Msaada unaingia Kongo, tunapigana na adui. Tutulie polepole, tutaona. Jambo la pili, na mimi kila siku nijeulizaka, kwa nini Nord Kivu hakuna fuyo sasa yenye iko Sud Kivu, mbazalendo na FARDC wengine zaidi? Sud Kivu ndio kuko fuyo, kupiga masasi, kufanya nini, wazalendo wamekunywa pombe, wazalendo wamelewa, wazalendo wamefanya hivi, Na Sud Kivu wazalendo ba huko Sud Kivu bote ni wapambanaji ba Sud Kivu na Nord Kivu, muko wapiganaji. Lakini sasa ni tofauti wazalendo wa Nord Kivu na Sud Kivu. Hauwezi mwenzako kwenda anapanda kilima anaenda kuataka adui. I mean, unaenda kuataka adui bila kuelezea mwenzako. Hiyo ni kosa kabambi sana. Ndio maana mnaona maadui banapendaka sana kupita Sud Kivu. Banajua mkamatanake, banajua tu huyu akekuya huyu hawezi kusaidia mwenzake, wacha tupambane na huyu. Ndio maana wanapendaka sana wapite Sud Kivu. Kwa nini? Banajua mkamatane, lakini sie bote tuko muvita, tuko mapambano, inatakiwa tunakamatana. Sio kusema eti mimi ndio banione, mimi ndio nilipiga adui, mimi no. Ukiambia mwenzako mimi nimepanda, Mfunge njia huku chini, mkwe stand by chini huku. Adui nikimpiga huku akishuka, nyinyi huku mpiga ambush. Tutajua eti Ngoma Nzito ameenda amepanda, Makanaki iko pande ya huku, eh? Na huku William Amuri Yakutumba mnamwambia yeye anafaa najua kwamba Ngoma Nzito iko milima hivi, na huku kama mama najua ndio Ngoma Nzito amepanda milima, tufunge hivi na sio huku tukue standby. Mambo ikikuwa mbaya kule Ngoma Nzito anatuambia msaada haraka, tunachukua msaada kwa mbio. Huku Makanaki akifunga ambush akitaka msaada huku haraka, kama maana sukuma msaada kule kwa haraka. Adui mnamupiga ambush huku mnampiga huku anaanguka mwambush. Hapa adui atalegea, ndio maana anazoeaka sana Sud Kivu, kwani ndio maana hamkamatanaki vita ikwake timie banione mie banione. Hapo tutajua tu Ngoma Nzito alipanda yule akapiga huku, Makanaki alikuwa huku kwa ambush akawapiga ambush huku, afande nani William Amuri Yakutumba naye amesukuma msaada kule kusaidia huku kama mama naye amefanya hivi. Tutajua nyie wote mko mnapigana limoya. Lakini sio kusema mimi nipigane sitaambia yule. Ndio maana unaona shida iko Sud Kivu sana kwa Mungu. Najiuliza kwa nini? Kwa nini shida iko hivi Sud Kivu na Nord Kivu hakuna fuyo ya hivi? Na siku moja kuko journalist moja alisemaka, alifikaka Nord Kivu na alisemaka hivyo, wazalendo wa Nord Kivu na wa Sud Kivu wako tofauti. Wa Nord Kivu wako imara, wako standby, tena wote wako kimoja, wanasikilizana. Lakini wa Sud Kivu hawakamatanaki. Huko nasikia masasi bali piga masasi, huko nasikia wamelewa, huko umesikia wamefanya nini? No, hivi havikuwake. Tuko bado mu danger zone, sie bote tuko tunapigana.
Habari bwana mtangazaji Akili Kabonga, baba la baba, mzee wangu Asuma. Shalom shalom ndugu yangu, habari ya dimanche. Tunashukuru Mungu kabisa vraiment kwa kutufikisha tena journée ya leo, jioni ya leo. Tunashukuru Mungu sana na kusalimu ndugu yangu katika jina la Yesu, na salimu wa mambre wote ambao wako na support Baraka One TV, nyie wote ninawasalimu vraiment ndugu zangu, courage ya Mungu iko pamoja nasi tu. Ya vraiment bwana mtangazaji, nafuata info ya leo, nasikia kuna farijika, nasikia kuna farijika sana kabisa vraiment, sijui niseme aje vraiment. Vraiment nilikuwa nasikia vibaya sana, nilikuwa nasikia vibaya sana kabisa eba, lakini hivi information ya leo ya 12h na 15h vraiment nasikia vraiment nimefarijika tena zaidi kabisa, vraiment nasikia nimefarijika zaidi sana kabisa, na furaha imeingia tena ndani yangu tena vraiment, na amani imeingia tena ndani yangu vraiment. Namshukuru Mungu kwa kutupatia ushindi kabisa ya kuchukua tena point zero na Kipupu vraiment na maeneo zingine vraiment. Ninasema tu Mungu asante na kuambia tu wazalendo vraiment, eh bana, Mungu awa bless sana kabisa, awabariki sana na Mungu azidi kuwalinda wazalendo wote kabisa na wale wa soda wote wa FARDC wenyewe wako na qualité ya bien, wenyewe wako wanapigania nchi kabisa kwa ukweli. Mungu awalinde, Mungu alinde kabisa wote, maibu maserpano vraiment courage vraiment, Mungu azidi kuwalinda kabisa mahali walipo, na Mungu azidi kuwapatia nguvu vraiment bana ya kuweza kushinda hii huyu adui huyu vraiment. Ya kitu kingine nilikuwa nataka kusema bwana mtangazaji, kuhusu wasoda wetu wa kizalendo na wasoda wa FARDC wa bonne qualité na maserpa na maibu, nilikuwa nataka kusema ya kwamba hivi vraiment wajiangaje sana kabisa, wasio na huruma na hawa watu, wasio na huruma, unaona, wasio na huruma kabisa. Hakuna haja ya kuwakamata mateka, hakuna kukamata mateka na venye nani mapepo yaingiaka kwa mutu, unaona, lazima mtu mwenye atakuja kuitoa pale akuwe ni ule mwenye iko na esprit supérieur kuliko ile yenye iko ndani ya huyo mtu, ile pepo iko ndani ya ule mtu. Na ndio vile Munyarwanda naye juu ya roho ngumu, Mnyarwanda juu ya roho mbaya na roho ngumu mwenyewe wanawakwaka nayo ya kishetani, lazima kukuwa na nguvu ingine ya moto